Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote, nafikia mgonjwa ma mgonjwa afika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba, kwani elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba ni ngumu kweli kweli, haitaki shortcut elimu ya tiba, wala haitaki haraka haraka. Elimu ya tiba wala sio fanya hichi kile, ni hatari, hii ni kiboko, hii simple tiba unaambiwa ni rahisi sana, ni hatari kweli kweli. Tiba ni ngumu sana ndugu zangu. Watu waache kudanganya watu kwamba tiba ni rahisi, tiba haina shida yoyote, usijue. Tiba ni kazi ngumu sana, na ndio maana wengi hawafanikiwi kwa sababu mshazoea kudanganywa. Unajua watu wengi ndugu zangu wamekwisha zoea kudanganywa, sasa wanaamini uongo kuliko ukweli. Pima kwanza ndio utumie jambo lolote, utumie tiba. Sasa mtu anakwambia tumia hivi, hujapima, hujui ni nini shida ni nini. Hapana, maradhi ni mengi, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo tutumie vitu kwa kukisia, sijui kwa ndoto umelala unaota unaamka unafanya, sijui unaumwa homa, sijui kizunguzungu. Hapana, pima, jiridhishe tatizo ni hilo, inshallah ndio ufanye kazi. Alhamdulillah. Usikose kupata mafuta yangu, pete zangu na kadhalika. Usikose kupata dawa zangu ambazo nimeziandaa kitaalamu kabisa, inshallah. Ukitaka kuwa watofauti mbele za watu, ukitaka kuwa watofauti wa ajabu, yani unapokuwa mbele ya adui uonekane wa ajabu, yani adui akushangae. Unapokuwa mbele ya maadui wakushangae, uwe wa tofauti. Fanya njia hii inshallah, alafu utaleta majibu. Chukua kambare au ila awe mbichi yule samaki kambare awe mbichi. Kisha chukua majivu ya mkaa yoyote tu, majivu ya mkaa au ya kuni. Yule kambare mbichi yule anatereza yule, utampaka yale majivu. Baada ya hapo yale majivu utayatoa kwa yule kambare, kama unayafuta hivi, huwa yanatoka na ule uterezi, kambare anabaki hana uterezi. Baada ya hapo yale majivu yale utayaweka kwenye sufuria. Chukua sufuria au chungu, yani mara nyingi tumia chungu kwa sababu chungu ndio kizuri zaidi kwa sababu kina spiriti. Weka hayo majivu yakae masaa 12, yani kwenye hicho chungu. Baada ya hapo chukua kinyonga, utamdumbukiza humo kinyonga akiwa mzima ima amekufa kwenye hiyo dawa yako, ikae masaa 3. Ndugu yangu, hizi dawa nawafundisha mimi sio dawa za kujaribu, fanya kwa sababu ni original na ni dawa ambazo ni sahihi kwa sababu zinafuata utaratibu na kanuni. Ukishamweka hiyo kinyonga umekisha kaa masaa 3, unatoa hiyo dawa yako, huyo kinyongo na muunguza hivyo, alafu ule unga utakuwa unaweka humo kwenye dawa kwa manuizi, alafu unakoga kila siku. Fanya hili zoezi siku 3, utaleta majibu popote utakapokuwa unakwenda wewe, ukiwa ni kwa adui, ukiwa ni kwa mbaya, utaona atachukua nafanya. Mimi sikwambii, ila wewe ndio utaleta majibu. Adui yako atakuwaje kwako. Inshallah, Sheikh Igwe.